Kumekuwepo na changamoto kubwa katika utumiaji wa barabara ya Kibaha Chalinze, Chalinze Morogoro, kutokana na barabara hiyo kuwa na foleni kubwa hususan majira ya jioni, lakini pia kutokana na barabara hiyo kutumiwa na magari mengi kama vile malori, mabasi yote yanayoelekea katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kutokana na adha hiyo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeona ni vyema kuipanua barabara hiyo kwa njia 8 ili iweze kufika katika mji wa Chalinze kutoka Kibaha, lakini pia kutoka Chalinze hadi Morogoro, lakini lengo kubwa ikiwa barabara hiyo kufika jijini Dodoma. Lengo kubwa ni kuondoa adha kubwa ambayo Watanzania wamekuwa wakikumbana nayo wakati wakisafirisha mizigo yao, lakini pia abiria ambao wanatoka mikoa mbalimbali kuja katika jiji la Dar es Salaam na wanaotoka jijini Dar es Salaam kuelekea mikoa mbalimbali Tanzania. Kutokana na hilo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka bayana ujenzi wa barabara hiyo kwa njia 8 ya Kibaha Chalinze, Chalinze Morogoro yenye urefu wa kilomita 205 kwa utaratibu wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha ubia PPP David Kafulila ameweka bayana juu ya ujenzi huo na mkandarasi atakayekidhi vigezo atapewa tenda hiyo, huku leo likifanyika tukio la kushindanisha kampuni zilizoomba kufanya tenda hiyo.
Kampuni tatu zimeweza kuwasilisha kati ya tano, na kama alivyozungumza kwamba hata zingekuwa mbili zilikuwa zinatosha kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa uzoefu wa kimataifa. Binafsi kama mkurugenzi wa kituo cha ubia, hii ni siku muhimu sana kwa sababu inaweka alama kubwa kwenye safari yetu ya kuliunganisha jiji la Dar es Salaam na Dodoma kwa barabara ambazo ni express, na ambao kimsingi ni sehemu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa miundombinu kwa kasi zaidi. Nafikiri mnafahamu na tumekuwa tukizungumza kwamba nchi zote duniani utaratibu wa kujenga barabara ambazo ni za kulipia, toll roads, ni utaratibu wa kawaida na msingi wake ni kuharakisha maendeleo. Msingi wake mkubwa ni kuharakisha maendeleo, sio barabara tu, kimsingi miundombinu karibuni yote. Tunatumia utaratibu wa ubia kwa sababu kubwa tatu, lakini ya kwanza kabisa ni kwa ajili ya kuvuta mtaji wa sekta binafsi utekeleze sehemu ya majukumu ya serikali, ili kusudi kodi ambayo serikali inaikusanya iweze kutekeleza mambo mengine kwa ukubwa zaidi ambayo hayawezi yakatekelezwa na sekta binafsi. Kwa hiyo mchakato huu, hatua hii ambayo imefika kwamba sasa tunapata kampuni kubwa duniani ambazo zitakwenda kushindanishwa hapa, kumpata mmoja, kuipata kampuni moja ni mafanikio makubwa sana kwetu kama nchi, na ni kielelezo cha dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba mtaji wa sekta binafsi unatumika kuchagiza, kuchochea maendeleo. Barabara hii ya kilomita 78 na baadaye tutakwenda kilomita kama 85, kutoka Kibaha Chalinze, Chalinze Morogoro, na baadaye Morogoro mpaka Dodoma kama ilivyosomwa kwenye bajeti ya Wizara ya Fedha kwenye mpango wa bajeti ambao tunaitekeleza, ni fursa kubwa kwa nchi, ni fursa kubwa kwa jamii ya namna ambavyo mtaji wa sekta binafsi unaweza ukachochea na kuharakisha maendeleo. Kwa moja ni kuvuta mtaji wa sekta binafsi, lakini mbili ni technology. Hizi zabuni hizi tutakapokwenda kuzifanyia tathmini, kila mmoja atakuwa ameeleza namna gani ambavyo yeye analeta ubunifu wake kwenye barabara hiyo ambayo tunaizungumza. Lakini vile vile ni kuvuta ufanisi katika uendeshaji wa mambo. Naomba niseme hili kwa msisitizo kwa sababu kuna wakati mwingine inakuwa ni dhana ambayo haijazoeleka sana. Lakini barabara hii ikijengwa na kampuni binafsi, maana yake ni kwamba serikali, fedha ambayo serikali ingeitumia Kujenga barabara hii sasa itatumia kwenye maeneo mengine. Lakini pia barabara hii inapokwenda kujengwa na sekta binafsi, tafsiri yake ni kwamba gharama za matengenezo, maintenance, zitafanywa na kampuni hiyo binafsi itakayojenga hiyo barabara. Kwa hiyo fedha ya serikali ambayo ingetumika kufanya maintenance haitatumika kufanya maintenance katika barabara hiyo. Lakini kwa barabara hii kujengwa na kampuni binafsi, tafsiri yake ni kwamba usimamizi, ufanisi katika usimamizi wa barabara hiyo utafanywa na kampuni hiyo. Kwa hiyo inaondoa zile gharama ambazo serikali ingezitumia kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Lakini zaidi na kubwa ya yote ni kwamba tukipata hii expressway, usafiri wa kutoka Dar es Salaam mpaka Kibaha, Kibaha mpaka Chalinze, na ambition ni kwenda mpaka Morogoro. Lakini ambition kama mlivyosikia kwenye hotuba ya budget iliyosomwa na waziri wa fedha kwenye mpango wa maendeleo ni kufika mpaka Dodoma. Hapa ndo tumeanza hapa. Tunafungua mpaka Chalinze, Chalinze Morogoro, Morogoro mpaka Dodoma. Ndio mpango wa serikali kama ulivyosomwa kwenye budget ya mwaka 23/24 kwamba hiyo ndio dhamira ya serikali.
Naye meneja wa miradi wa ubia kati ya serikali na sekta binafsi Injinia Kitainda Micha akizungumzia mradi huu wa ujenzi wa barabara hiyo amesema.
Ujenzi wa barabara ya Expressway kutoka Kibaha kwenda Chalinze. Barabara nzima inatakiwa ianzie Kibaha kwenda mpaka Morogoro, lakini tumeanza na section ya kwanza Kibaha hadi Chalinze kilomita 78.9. Hii ni siku ambayo tulisubiri sana, tulingoja sana na tulikuwa tuna hamu sana. Mnajua manufaa mapana ya huu mradi, mmekuwa nasi wakati wa maandalizi ya awali, wakati tunaandaa feasibility study, tunafanya processes za approval, tuna invite bids, na mmepata historia ni lini tuli invite bids, tulitoa lini RFP, tuliwapatia makabrasha ya tenda ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 8, na tarehe ya kwanza ya kuwasilisha zabuni zao ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka jana, lakini haikuwezekana kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tuliongeza huo muda hadi tarehe 6 Februari ambaye ndio leo tumefungua. Hivi leo tumepokea zabuni tatu kutoka kwa zabuni watatu na tuliwaalika watano. Huu ni mwitikio mkubwa sana. Kutokana na uzoefu wa kimataifa, tenda za namna hii huwa wanaalika wazabuni watatu tu kuleta maximum. Kwa hiyo wakileta wawili, competition ipo. Kwa sheria zetu za manunuzi ya PPP, kama wakileta wazabuni wawili tu wanatosha kuwashindanisha. Kwa hiyo wameleta watatu, is more than two. Kwa hiyo huu ni mwitikio mzuri na ni indication nzuri sana.